Hizi hapa ni habari kimataifa, karibu sana. Wauguzi katika hospitali za umma nchini Kenya wamegoma kufanya kazi kushinikiza serikali kuwaongezea mshahara. Na Misri imesema kwamba inafunga safari za ndege kutoka Qatar kufuatia mzozo wa kidiplomasia kati ya nchi za Kiarabu. Huyu hapa ni Godfrey Kusolwa anakuja na taarifa zaidi.
Wauguzi katika hospitali za umma nchini Kenya wamegoma kufanya kazi wakishinikiza serikali kutekelezwa mkataba wa nyongeza ya mshahara kama ilivyokubaliwa mwaka uliopita, huku wagonjwa wakishindwa kupata matibabu. Desemba mwaka jana, wauguzi wapatao 45,000 waligoma, lakini baadaye wakakubali kurejea kazini baada ya serikali kukubali kuwatekelezea mahitaji yao. Sekta ya afya nchini humo inaongozwa na serikali za kaunti, na mkutano wa jana wa baraza la magavana uliafikiana kufanya kila kilicho ndani ya uwezo wao kuhakikisha kuwa mkataba huo unatekelezwa. Misri imesema inafunga safari za ndege kutoka Qatar katika mzozo wa kidiplomasia unaozidi kukua, huku Saudi Arabia na Bahrain nazo zikitarajiwa kuchukua hatua hiyo hiyo kuanzia hii leo. Licha ya tishio hilo, serikali ya Qatar imesema mzozo huo hautaathiri chochote katika utaratibu wa maisha ya kawaida, ingawa kuna taarifa za wananchi kuanza kuhifadhi chakula kama dharura tangu mzozo huo ulipoibuka Jumatatu wiki hii. Na mfanyakazi mmoja aliyerejea katika kiwanda alichokuwa kikifanyia kazi baada ya kufukuzwa amewaua kwa kuwapiga risasi kichwani waliokuwa wafanyakazi wenzake watano kabla ya kujiua. John Robert Newman alikuwa amejihami kwa bunduki na kisu wakati alipokuwa akiingia katika biashara moja karibu na Orlando huko Florida siku ya Jumatatu asubuhi. Imegundulika Newman alikuwa mwanajeshi wa zamani wa Marekani na alifutwa kazi Aprili mwaka huu kwa mujibu wa polisi.